Wachezaji wameshakata tamaa, maana timu inatumia mbuzi.
Kwa sababu wale huwezi ukawachezesha vipindi vyote, wale wameshakuwa wazee.
Ujambo mtazamaji wa Selebule TV, hii ni Mtaa Unasemaje Kuhusu Hili. Kama ilivyo ada, nipo katika maeneo ya Buhongwa ambapo nimekuja tuzungumze na wadau wa soka, na hapa sio mahali pengine, ni kijiwe cha kanisani, kijiwe maarufu hapa maeneo ya Buhongwa. Nimekuja tuzungumze na wadau wa soka, tusikie maoni yao kuhusiana na kile ambacho mtaa unazungumza. Na mtaa unazungumza jambo gani? Mtaa unazungumza hamasa ambazo zinaendelea kutolewa na klabu ya Simba kupitia kwa afisa habari wao Ahmed Ally. Analenga jambo gani? Nataka nisikie maoni ya mashabiki, kitu gani ambacho Ahmed Ally anataka kukiafodi. Endelea kufuatilia katika Selebule TV. Nikumbushe tu tunapatikana katika mitandao ya kijamii, YouTube channel tunapatikana kama Selebule TV, Instagram na Facebook pia tunapatikana kama Selebule TV. Nianze na Share hapa na ni mtaalam Share.
Naam.
Mambo vipi?
Mama poa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Hapa unafahamika kwa jina gani?
Kwa jina la Matunda.
Matunda.
Naam.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mshabiki wa Simba Sport Club.
Shabiki wa Simba.
Naam.
Mzee Matunda, mtaani kumechangamka kweli kweli, tumeshuhudia kuna hamasa nyingi sana zinatolewa na msemaji wenu kwa maana Ahmed Ally, mechi ijayo baada ya mechi ile ya kule Misri.
Naam.
Wewe unaizungumziaje kwanza ile mechi ya kule Misri kabla hatujaenda kwenye gemu ambayo inafuatia?
Mechi tuliitawala vizuri sana, lakini bahati haikuwa kwetu. Ila naamini tarehe 9 wanaporipoti kwetu hapa jijini Dar es Salaam, Benjamin Mkapa maarufu Lupaso, lazima tuwapasue.
Hasa kama wakiripoti hapa lakini kule mmecheza vizuri, mmeshindwa kutumia nafasi. Tatizo lilikuwa nini?
Ni makosa tu madogo madogo. Na maana kidogo watudhibiti, washambulia, wakatufunga magoli ya counter attack. Wanapokuja kwetu Tanzania tutacheza mpira wa tofauti sana na ambavyo tulicheza kule kwao, na ninaamini tutawafunga zaidi ya goli 4.
Ahmed Ally ameonekana kuwa afisa habari ambaye anahamasisha sana mashabiki kuingia uwanjani. Tumeshuhudia amesema kutakuwepo na Mwamposa, kwa maana Mtume Boniface Mwamposa, atakuwepo Chacha, yule mkuu wa mkoa wa Tabora, atakuwepo rais wa mpira wa Tanzania kwa maana ya Wallace Karia. Unafikiri hizi hamasa analenga jambo gani?
Wale ni viongozi wa dini, lazima waweke baraka zao na dua zao, na imani kwa ujio wao wale wazee na viongozi wa mpira, tutakuwa na hamasa kubwa zaidi, na ndio maana unaona mpaka sasa tunavyozungumza karibu tiketi nafikiri zimeshaisha kama sikosei.
Ndio.
Kwa maana hiyo sasa, hata mimi hapa nilipo, nipo tu hapa tu Mwanza tu kwa mwili, lakini roho yangu iko wapi? Iko Dar. Hii inakudhibitia kwamba lazima Waarabu wafe, tunafuzu.
Wanakufaje wakati kule ulishindwa hata kuwafunga?
Walitufunga kwao na wakafaulu goli 2, na sisi tuna uwezo mkubwa wa kuwafunga goli 4 au 3 bila.
Waahidi mashabiki kwamba
Mashabiki na waahidi ya kuwa wawe kwanza na matumaini makubwa, waamini ya kwamba sisi Simba Sport Club tutafanya makubwa, na sisi ndio kawaida yetu, na sisi ndio kawaida yetu, na tunawafunga Mwarabu anarudi akiwa ashika mkono kichwani.
nihamie kwa mtaalamu hapa, shabiki amevalia uzi wa Mwananchi au umevaa tu? Kwa maana wanasema kuna wengine wanavaa uzi lakini sio mashabiki. Wewe ni shabiki wa Yanga kweli?
Wewe ndo unasema hivi.
Turudi hapa. Mtaa unazungumza sana kuhusiana na hamasa ambazo zinaendelea kufanyika na afisa habari wa Simba Sport Club. Unafikiri hizi hamasa zinalenga jambo gani?
Kwa kweli mimi kule siwezi kuongea, maana wale kila mwaka ni robo, kila mwaka ni robo, hawajawahi kuingia nusu au yani kununua nusu hata kilo hawajawahi. Lakini sisi tulifika pale tumenunua kilo tukala, unaona, lakini wao hawajawahi kununua hata nusu, kila mwaka robo. Kwa wale ndugu zangu hao wapambane kwa hali yao, lakini ni wazee wa robo.
Zaka na sadaka tumeagizwa,
Huyu mwamba alikuwa kanisani.
ndivyo inavyotakiwa.
Sasa sijajua ni shabiki wa timu gani. Mambo vipi?
Safi safi kabisa.
Kwema. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Steven Samuel, ndio Yanga ni kabisa kabisa.
Steven. Wewe ni shabiki wa timu gani? Yanga. Kwa nini ulipenda Yanga?
Nilipenda Yanga. Ukisema kwa nini nilipenda Yanga, utakuwa unitendee haki. Ungeniuliza kwa nini wewe ni mshabiki wa Yanga?
Kwa nini wewe ni shabiki wa Yanga?
Mimi ni mshabiki wa Yanga tangu mwaka 2014.
Ndio.
Ni mshabiki wa Yanga kwa sababu familia Ya mzee wangu. Mzee wangu mwenyewe ni mwana Yanga damu damu. Kwa hiyo na sisi watoto tumefuata nyayo za mzee, lakini tumefuata Yanga kwa namna inavyocheza na kwa ubora ilionao.
Kwa hiyo inaonekana mzee wako ndo alikusukuma, sio maamuzi yako.
Mzee ndiye alinisukuma, lakini pamoja na kunisukuma mimi mwenyewe niliona baada ya kujitambua.
Unazungumziaje kesho una mechi na Coastal Union? Wewe ukiwa kama ni shabiki wa Young Africans, unazungumziaje hiyo game?
Pale tunaenda kubeba alama tatu. Hamna kingine.
Mnabebaje alama tatu wakati kule
Costa hawana uwezo wa kutufunga mzee. Hawana uwezo.
mbona kule mlipata ushindi?
Hawana wachezaji wa kutufunga mle.
Mbona kule mlipata ushindi wenyewe wa bao moja?
Hilo hilo moja, sio tafuta alama tatu.
Tena penyewe ilikuwa ndio.
Nakwambia hivi, sisi hatutafuti bao nyingi, tunatafuta alama tatu. Alama tatu pamoja na kupata bao moja. Kwa hiyo tukipata moja inatosha. Lakini uwazi na ukweli, Costa tunawafunga kesho.
Bao ngapi?
Kuanzia moja kuendelea.
Turudi hapa, tumeona mpinzani wako ametoka kule nchini Misri, alicheza dhidi ya Al Masry.
Nani?
Unazungumziaje kwanza ile game, na nje na ile game kuna hamasa nyingi sana ambazo zinatolewa na afisa habari wao kulenga kuhamasisha mashabiki ili waingie uwanjani. Unafikiri hizi hamasa zinalenga kuna namna zinaweza zikawahamasisha wachezaji wakafanya vizuri zaidi walivyofanya mwanzoni au
Wachezaji wameshakata tamaa, maana timu inatumia mbuzi. Tumia mbuzi kucheza.
Watumia mbuzi
Wale wazee wakawa wamevaa msuli wale.
wao watoka kanisani?
Nisikilize brother, mambo ya kanisani hapa hayapo. Unaongelea mambo ya mpira. Vya Kaisari tumempa Kaisari, turudi tena kwa mambo mengine sasa.
Mbuzi zilifanyeje?
Mbuzi wale.
Zilifanyeje?
Hebu wewe nikuulize swali.
Ndio.
Unadhani wangeingia na wale mbuzi uwanjani Yanga ingekufa ngapi pale?
Mimi sikuwaona mbuzi.
Yaani pale Yanga ilikuwa inakufa 7 pale. Wale mbuzi wangeingia uwanjani.
Kwa hiyo mliwagomea kwa sababu waliingia na mbuzi.
Wao walikimbia mechi, sisi hatujawagomea, walikimbia mechi wao wenyewe.
Nyie si ilionekana kuna mabaunsa wenu waliwazuia.
Hapana, kwani sheria zinasemaje? Sheria zinasemaje?
Kwa hiyo unasema wachezaji wao hawajiamini yani.
Yaani mpaka sasa hivi kitu ninachokuambia ni hivi. Ile ilishatoka, ilitoka siku zile zile kule kule. Hapo anakuja kumalizia tu kwamba safari imeisha. Shirikisho hawana, NBC hawana, FA hawana. Wanabaki kama kawaida.
FA bado wanacheza.
Hawana pale FA la kwetu sisi mzee.
Na kwani vipi wakati
FA ni ya wananchi. Ligi kuu ni ya wananchi. Wao wanapata kitu gani?
aturudi hapa ligi kuu, unafikiri hii alama moja ambayo kwa sasa hivi mmewaacha pointi 4 lakini wao wana faida mchezo mmoja. Unafikiri kuna uwezekano wenyewe kuchukua ubingwa?
Hiyo sio kwa uwezekano. Uwezekano hupo. Hamna timu ya kuizuia Yanga pale kuchukua ubingwa. Waje na mbuzi, waje na ngamia.
Sasa wewe umesema wangekuja na mbuzi mngefungwa 7, alafu sasa tena unasema hakuna wa kuwazuia.
Bado. Tumeshajua namna ya kuwamaliza hawa watu. Wao wakija na mbuzi tunakuja na nyau.
Nyau anafanya
Wakija na mbuzi tunabeba nyau.
Nyau ndio nani?
Wewe utatafuta tu jibu sahihi hapa. Wakija na mbuzi tunachukua nyau. Na ndio mchezo ulivyo sasa hivi.
Haya. Haya, hii mechi ambayo inakuja kufanyika tarehe 9 hii ni mechi ya kitaifa. Hebu tuzungumze sasa kisoka zaidi. Unaizungumziaje?
Hiyo ni ya kitaifa kwa upande wao. Sisi kwa upande wetu sio ya kitaifa. Sisi sasa hivi tunazungumza, tuna focus ligi kuu. Hatuwezi kuzungumzia habari za Simba kwamba ni ya kitaifa.
Kwa hiyo huwezi ukawasupport.
Sisi tuna wewe adui unamsupport kitu gani? Yule adui huwezi kumsupport. Itakuwa ni uongo na unafiki, lazima uwe mkweli. Sisi tuna focus ligi kuu kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Hatuwezi kufocus na Simba kwamba anacheza tarehe 9 ni ya kitaifa. Ni ya kitaifa kwa upande wa Simba. Kwa upande wa Yanga sisi tuna focus na ligi kuu. Ndio maana sisi sasa hivi kila mchezo tunaoendea sisi kwetu ni kama fainali. Sijui unanielewa? Mchezo wa ligi kuu tunaoendea sisi kila mchezo ni kama fainali. Kwa sababu ukiteleza kidogo mwenzako akapita kidogo.
Kwa wachezaji gani? Kina Baka?
Gonga uchukulie nyota yako.
Wakina?
Kina Baka?
Sasa wewe Tanzania beki kama Baka unaipata timu gani?
Wapo wengi, kina Hamza wale wa Simba wale.
Tofauti na Yanga. Asema ukweli. Hakuna pale Hamza, hamna kitu. Hamza anaanguka mwenyewe tu yule. Hamna mchezaji pale. Huo ukweli ndio huo.
Kalabwa.
Hamna kitu pale mzee. Hamna kitu. Yaka bwana wale kwa Pacome anaingia watano.
Timu ya taifa kweli bana huyu.
Unasikia? Unanielewa bwana?
Yaani Hamza beki wa timu ya taifa, wanasema hamna kitu.
Hamna kitu pale.
Hebu kwa mkweli bana.
Hamna kitu. Nani?
Huyu ndio beki wa timu ya taifa.
Hamza amfikie back.
Nani? Nani?
Hamza amfikie back.
Hamza.
Hamza amfikie back.
Unazungumza habari ya Hamza? Wewe unaongea jingine bana.
Hakuna hata siku moja.
Hebu ngoja, hebu ngoja kwanza.
Hiyo haipo hapo. Yule ni beki yule.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Hamza nani beki?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Hamza ni beki wa timu gani?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Labda anaenda kucheza timu zingine.
Ngoja kwanza. Nani atumia akili?
Baka anatumia nguvu nyingi.
Huyu amelewa kahawa, achana naye huyu.
Hamza anatumia akili.
Anachukua mpira kiustaarabu, anaanza moja.
Nani?
Hamza.
Hamza nani beki yule?
Ndio beki.
Tanzania kuna beki
Kama Hamza.
Hamza ni beki ya kwenda wapi?
Tanzania kuna beki kama
Sikiliza wewe, Yule sio beki.
Kuna beki gani?
Tanzania kuna beki kama Hamza.
Wamekosa ndio maana anacheza pale. Hamza sio beki.
Babu hamna wewe.
Beki gani ile?
Hakuna beki kama Hamza
Kati ya Baka na Hamza, kama kati ya Baka na Hamza nani anaitwa first 11?
Wameshapata jibu.
Kati nauliza timu ya taifa Baka na Hamza au ni beki gani ya timu yoyote Tanzania ambao wanaanza kama sio Jobu na Baka? Usipompeleka Baka na Jobu hatutaenda kucheza.
Lakini Hamza na penyewe Hamza
Hamza na kujifunga anajifunga kwenye timu ya Simba. Hamza kafanya makosa mangapi ya kujifunga?
Kwani Baka mbona yeye kafanya makosa kwenye timu ya taifa?
Baka alijifunga lipi timu ya taifa?
Juzi hapa hivi.
Alikosa watu wa kucheza nao waliomwekea Shabalala kaishazeeka Mzee Huseni. Mzee Huseni na Kapombe wameshazeeka. Angalia juzi hapa walivyokuwa wanapelekea mpira. Tafuta wachezaji alikuwa na Jobu, wale wanaharibu.
Lakini alikuwa na Jobu pale Wanaribuje?
Unapoharibu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unapoharibu mchezaji beki, inapo wale winga zake wakiharibu, wale wa katikati hawana jinsi.
Kwani ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kwani kati ya Shabalala na Boka unaenda na nani?
Boka, Shabalala na Boka kwenye timu ya taifa au kwenye ligi?
Yaani ndio ingekuwa wewe una timu yako unaenda na nani?
Kwenye klabu. Mimi Shabalala namkubali. Shabalala kwenye vilabu na ukomavu alionao ninamkubali, kwa sababu Boka ana mwaka mmoja yuko Tanzania. Shabalala nimemuona zaidi ya miaka mingi, siwezi kumlinganisha Boka na Shabalala.
Turudi. Kati ya Kapombe na Mwenda unaenda na nani?
Kapombe na Mwenda. Mimi naenda na Mwenda kwa sababu Mwenda anacheza mpira, ananyumbulika, ana sifa zile za kwamba wanione mimi ni nani, hana uchoyo. Anapata mpira akiona aupeleke mbele aupeleke, kama anaona kwamba afunge anampa mwenzie, yani anacheza vizuri.
Kwa hiyo naamini kuwa Baka na Jobu wangempata pale pembeni pale kulia, wangempata Mwenda, wasingefungwa siku ile Morocco.
Tusingefungwa.
Mwenda tu
tusingefungwa. Sisi waliotufungisha ni wachezaji wawili, kwa sababu wale huwezi ukawachezesha vipindi vyote, wale wameshakuwa wazee. Kama unaweza hata zawadi ya gari naweza mkampa mmoja mmoja, kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana nyuma, lakini kwa sasa hawana, hawapo hapo, tafuta wengine.
Bwana mimi
Ngoja nikwambie. Ndio. Mimi naitwa Mr. Ubeti, mzee wa Kirungu, Buhongwa Magharibi hapa. Yanga kindakindaki. Hawa wenzetu kwenye mechi ya kimataifa hii. Tuache uongo. Tuache uongo. Waende kwa Mwamposa, waende kwa
Yupo Mwamposa pale, yupo Mwamposa, yupo mkuu wa mkoa.
Waliyemtaja jana.
Yupo mkuu wa mkoa wa Tabora, yupo Wallace Karia.
Lakini
Waende kwa Lusekelo, waende sijui kwa Waichi.
Umeshaangamia, ndio nataka sisi tuje.
Yaani hii mechi hawatoboi.
Hawatoboiji wakati kwa Mkapa atoki mtu.
Hiyo imekuwa yani ni slogan ambayo imeshazoeleka. Wewe tegemea Ahmed Ally bila kushika kipenga, Ahmed Ally kupita mtaani, watu walishagoma kuja. Kwa nini Ahmed Ally anatumia nguvu kubwa kuita watu? Kwa nini?
Lakini ile si ni desturi ya Watanzania tuhamasiki sisi wenyewe kwenda uwanjani. Yaani Watanzania tunapenda
Hamasa hii ilianzishwa na Ally Kamwe, wakasema anakusanya watu, anaalika watu.
Sio Ahmed Ally yule na kisa.
Tukaingiza mabango, yeye akayaponda, lakini juzi alifunga gari yake mabango akayaona yana faida. Hapa jana akaona kuhamasisha watu kuwaita kama Ally Kamwe, ameona yana maana. Akachanga karata zake kwa kalikuleta, ameona kalikuleta sasa hivi inafaa. Sasa hivi kaamua kwenda kwenye watu maombi.
Awe mkweli ndugu mtangazaji. Huyu bwana Ahmed Ally kaanzisha kuita mashabiki wa Simba kwa
Kile tunakiita
spika.
Haya, mzee Sawa.
Ndio mwanzilishi. Ally Kamwe akatoka bebea mpondo hadi kampoa nani? Ahmed Ally. Baadaye Ally Kamwe mwana anaingia mtaani na kispika hicho hicho. Kwa hiyo nani
Kwa Simba nyie ndio waanzilishi wa kila kitu.
Waanzilishi wa kila kitu. Sisi wa kila kitu. Simba ndio kila Simba Day ni Simba mwenyewe. Kile jambo ambalo Simba tunalifanya sisi, Yanga wanaiga.
Nakuja. Ngoja.
Kwa hiyo hao lazima wajifunze kwetu. Hata kwa kimataifa.
Pacome
Hata kwa kimataifa. Wao ndio sisi ndio waanzilishi Simba Sports Club. Hao wanaiga na sisi tunapenda waige kwetu, sisi ndio wakubwa bwana.
Aya, na nyie mwige mfike finali sasa.
Sisi hatuwezi kuwa kwa sisi hata fainali muda mrefu.
Sisi Yanga tulishaingia.
92 fainali.
Hizo ni historia za zamani sana.
Sio historia. Na ndio maana zikaandikwa.
Huenda hata mimi nilikuwa sijazaliwa.
Yanga kashacheza finali. Kashacheza finali.
Na ndio maana zikaandikwa.
Tulia ustazi. Hebu sikiliza.
Historia ndio maana zikaandikwa.
Hebu sikiliza.
Historia hazivunjwi. Na zipo na ndio maana tunazungumzia.
Yanga ameshanyoka finali. Hawa wanaiga Yanga.
Kwa maana hiyo miaka 23 huyu mzee alikuwa ni kijana mdogo sana. Ndio ameweza juzi ndio nini finali juzi.
Wewe mimi miaka
Kwa kesho kutwa ulikuwa ni kijana mdogo.
Mzee wangu. Mimi fainali ya Yanga mimi nimeishuhudia, lakini fainali ya Simba sijawahi kuishuhudia.
Ndio maana ikaandikwa kwenye historia.
Sasa sawa itaandikwa, lakini mimi sikuishuhudia.
Stella Abidjan.
Juzi ameshinda kufunga goli moja juzi tukufuzu.
Ile Stella Abidjan.
Goli hilo moja nako nyumbani.
Bwana, mimi nimalize na mdau hapa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mashindano anayosema, kumbuka, ngoja nikwambie, hawa mashindano wanayosema Yanga ameshindwa kufunga goli moja kwa mashindano ya klabu bingwa.
Ndio.
Yanga timu alizopangwa nazo zote ni wakubwa wa vilabu bingwa.
Mimi ni Mwarabu. Mimi ni Mwarabu.
Yanga ni bingwa, TP Mazembe ni bingwa, MC Alger ni bingwa, Al Hilal ni bingwa.
Katolewa na mabingwa. Yanga alitolewa na mabingwa.
Kwa hiyo unataka kumaanisha nini?
Simba wachezaji timu Simba aliyocheza nayo na ukubwa wa Simba wote wameishia namba 4. Yanga alipoenda kucheza shirikisho kwenye makundi alimaliza na magoli 12. Simba amemaliza na magoli ya kutafuta tafuta magoli mangapi?
Wewe.
4. Simba amekuja kufungiwa kwa vurugu alizozifanya za hapa hapa, kwamba walizozifanya sijui walifanya nini, lakini kafu ikaiona. Sasa nataka nikwambie, Simba angelikuwa anacheza karabingwa, angelicheza karabingwa, Simba angetoka na magunia ya magoli, asingefikapo.
Kwa hiyo asingefika hapa.
Hizi timu alizocheza, hii timu aliyocheza nayo juzi yenyewe timu ni namba 4.
Sio kwamba nyie ndio mna kikosi kibovu.
Blaza, ngoja nikwambie kitu kimoja kwenye timu ya hapa hapa Tanzania kwenye ligi, timu yenye magoli mengi ni Yanga.
Ndio.
Timu yenye magoli pamoja, Yanga kutangulia mchezo mmoja na Simba akiucheza tunamzidi goli moja, tunampita pointi moja, tunaongoza ligi.
Mengi ni Yanga. Yanga ana magoli 61 na pointi 61.
Ehe.
Simba na magoli 52 kama sijasema.
Ehe. Sasa unapotoka pale, angalia magoli ni magoli, lakini kuna kipindi unaangalia Mzize amekataa, siwezi kufunga goli la faulu yoyote, mimi nafunga magoli ya kuhangaika, sio kama Ateba kutembewa.
Bwana mtazamaji wa Selebu TV, nikumbushe tu kwamba uendelee kufuatilia mitandao ya
Mechi
Mwandishi na Mwarabu niko hapa.
kijamii, tunapatikana kama
blaza,
Mwarabu niko hapa.
Mwarabu.
Simba blaza,
Mwarabu niko hapa. Mwarabu niko hapa.
Huyu ni Mwarabu, yani Mwarabu kwa maana gani?
Mimi ni Mwarabu kabisa.
Jina lako au unataka usapoti wa Waarabu?
Yaani mimi na support Mwarabu.
Wewe mwananchi?
Mimi sio mwananchi, mimi Mwarabu.
Sijakuelewa sasa.
Na Uarabu wangu mpaka sasa uwanjani naenda na tende kabisa. Tuenda kumaliza kazi, tumeshukia Zanzibar, kazi tumeshamaliza. Yaani aje Mwamposa, aje nani, mimi ni Mwarabu. Siwezi kusikiliza kwamba eti nani mkozi, siwezi.
Aya, kesho na game wewe na Coastal Union unaizungumziaje?
Kazi nimeshamaliza, au nawapiga tatu tu.
Kwa kosi gani?
Yanga na kikosi.
Wale si ndio walikusumbua raundi ya kwanza?
Yaani kwa Yanga hii, yani hata kikosi cha pili, kikosi cha kwanza, yani mchezaji yoyote Yanga ikifunga goli moja, mchezaji anatamani afunge tena goli la pili.
hata kama yao kwasa hayupo hapa Tabora amepigwa hayumo, Aucho hayumo,
Unaona? Na mpaka sasa Yanga, Simba kama Simba hana kikosi ambacho anaweza akamleta mchezaji. Naomba mshabiki wote wa Simba aniambie mchezaji anayecheza Simba kikosi cha kwanza cha Yanga anaweza akaanza ni nani?
Kaka, haya ni maneno ya uongo.
Azimbwe.
Zimbwe.
Sikia kaka. Kaka, Zaidi Mwene alikuwa anakaa benchi si Simba pale. Zaidi Mwene alikuwa anakaa benchi pale.
Nishamwambia Zimbwe.
Zimbwe hawezi huyo mzee Zimbwe na Baka.
Kwani Zimbwe na Baka wanaenda na nani? Boka.
Boka ni mchezaji mzuri mno. Boka mpaka sasa ni mchezaji ambaye ana magoli matatu.
Kwa mpira gani?
Kikosi cha Yanga.
Boka.
Boka ana magoli matatu.
Shadrack Kisaka Boka.
Ana magoli matatu pale Yanga na ni beki. Yanga ambaye ana goli kwenye kikosi cha kwanza, Yanga ambaye ana goli.
Ana goli moja ile la faulu.
Ni golikipa tu, ni Djigui Diarra. Kikosi cha Yanga kizima ambaye ana goli, golikipa. Naomba mniambie ni nani ambaye ana goli?
Aya, Kapombe na Mwendo unaenda na nani?
Naenda na Mwenda.
Ao, nazungumzia sasa ushabiki.
Naenda na Mwenda. Mwenda ni mchezaji mzuri. Na umeona juzi kuna mechi juzi umeiona hujaona au kama uliona basi pasi kuna nini?
Uzuri wake uko wapi? Niliona alifunga goli la faulu.
Sio alifunga goli la foul, alifunga goli zuri. Ni goli zuri.
Kwa hiyo wewe naona unazungumza.
Unaona Kapombe unayemzungumzia wewe.
Ndio.
Kapombe mpaka sasa ndiye amewagharimu Simba. Wanampa faulu. Akili inataka, mwili umegoma.
Anadondoka,
Lakini moja kati ya mafullback ambao wana kiwango bora msimu huu ni Kapombe.
Ana ubora gani? Ubora wake uko sehemu gani?
Kwenye kupandisha timu, kutengeneza mashambulizi.
kwenye miguu, kwenye kichwa. Kwa sababu kwenye miguu tunaona kabisa anatetemeka. Yaani wamempa goli kumalizia anatetemeka. Sasa ubora wake uko sehemu gani? Kwenye akili.
Haya, turudi. Boka ameonekana ni kuna makosa mengi sana anayafanya. Unafikiri kitu gani aongeze? Kwa sababu ameonekana sio mzuri hata kwenye kupiga zile cross za mwisho, kama vipasi zile hawezi.
Boko unayoongelea ana magoli matatu, ana assist
magoli matatu aliyapata wapi? Alifunga bao moja siku ile la faulu.
Boka na magoli matatu kama sio matatu mawili.
Sema magoli matatu lingine alitoa wapi?
Asema sina kumbukumbu nzuri, lakini nakumbuka Boka na magoli matatu.
Bwana mtazamaji wa Selebule TV, mimi ni kukumbushe tu kwamba endelee kufuatilia mitandao ya kijamii, tunapatikana kama Selebule TV, Instagram, YouTube na Facebook pia. Mimi ni Selebule Baraka, nyuma ya kamera yupo Mavoice. Endelea kufuatilia Selebule TV. Asante na kwaheri.